Okay. Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa katika YouTube channel pendwa ya Achuzi Mapenzi, na hiki ni kipindi chako cha Bedtime Stories. Niite Mjumbe Taila Chizi wa Mapenzi. Kama ndio mara yako ya kwanza kutembelea kwenye chaneli hii, tafadhali ni kusii usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia. Leo tunakwenda moja kwa moja katika somo letu la leo darasani. Leo tumeandaa kipindi ambacho kinakwenda kuhusisha watu ambao wapo kwenye mahusiano mona au wapo katika mapenzi. Kwa nini basi mara nyingi watu wamekuwa wakisema kwamba mpenzi wangu ni maraya au mwanamke wangu ni maraya au mwanaume wangu ni maraya? Sasa nitakueleza ni dalili zipi ambazo zinazopelekea kwamba kwa nini basi tuseme kwamba mpenzi wangu ni maraya. Kwa hiyo hii ni kwa yule mwanamume au mwanamke ambaye ana tabia ya kuwa na zaidi ya mwanamume mmoja au mwanamke mmoja, ana wanawake zaidi ya wawili au ana wanaume zaidi ya wawili na kuendelea. Sasa utamjuaje mpenzi ambaye uko naye katika mahusiano ana dalili za kuwa ni maraya? Sasa moja kwa moja basi twende darasani katika kupata dalili za kuweza kumjua kwamba mpenzi wako ni maraya ili uweze kumbadilisha na kuwa ni mpenzi mwema hapo baadaye. Kitu cha kwanza ambacho kinaonyesha mpenzi uliye naye ana dalili ya kuwa hana mtu mmoja. Hii ndo tafsiri ya kuwa maraya, kwa maana kwamba anakuwa na zaidi ya mtu mmoja. Mkiwa pamoja, aidha mko faragha, sehemu mmekaa, unakuta kwamba ni mtu ambaye anazima simu yake au anachezea simu yake kwa machare. Hii utaikuta kwa baadhi ya wanaume au hata baadhi ya wanawake. Sasa tukianza na upande wa wanaume, unakuta kwamba anatoka out na mpenzi wake, aidha kwamba anaweza akawa amemwita. Sasa unakuta amezima simu yake. Kwa hiyo ukizima simu ukiwa uko na mpenzi wako ni dalili ya kwamba hayuko peke yake. Sasa au wakati mwingine unakuta kwamba mpenzi wako ametoka kidogo, basi unachezea simu yako kwa machare machare. Sasa hii siyo tabia nzuri. Sasa kama una tabia ya kuzimaga simu, aidha ukiwa na mke wako au mwanaume wako, inaweza ikawa una huyo huyo uliye naye. Sasa hii inapelekea kwamba tafsiri yake ni kwamba ukiwa na yeye hutaki watu wengine wakupigie simu. Kwa hiyo hii inatafsirika kwamba hata ukiwa hauko na yeye, ukiwa na watu wengine, kwa maana kwamba hutaki yeye pia afanye nini, hakupigie simu. Kwa hiyo ukimwona mpenzi wako anachezea simu kwa namna ya kujiibahiba, basi kuna namna ambavyo kuna mtu mwingine unashare naye penzi. Unakuta hata sometimes kwamba unamwambia baby, naomba niazime simu yako, aidha kuna kitu nataka niangalie, au labda tunataka niandike namba, au nataka kujiselfie, unakuta kwamba anakataa. Kwa hiyo hii inapelekea kuwa, inaashiria kuwa mpenzi wako ana dalili za malaya. Kitu kingine kinachopelekea kuwa mpenzi wako ana zaidi ya mmoja, kama umeshawahi kumfumania mpenzi wako, basi hii inamaanisha kwamba hayuko tayari kuwa na wewe, au ana mwanaume zaidi ya mmoja, au ana mwanamke zaidi ya mmoja. Kama umemchagua mtu kuwa naye kwenye mahusiano, alafu unakuta kwamba una chatting za mtu mwingine, au unakuta kwamba unakuta call za yeye na mtu mwingine na inasadikika kuwa ni mpenzi wako, hii basi ni dalili ya kuwa ni malaya. Kwa hiyo kama unamchagua mtu mmoja na kuwa naye, basi hakikisha kwamba vitu vingine unaviweka pending au unavistopisha kabisa. Umeona? Na ukiwa una date na zaidi ya mtu mmoja au watatu, kwa hiyo hii kuna namna tu ambayo utagundulika, kwa sababu penzi huwa linaelemiaga upande mmoja. Dalili nyingine ya mtu ambaye maraya, unakuta kwamba mnapiga story, unakuta mwanamke anasema kwamba nimetoa mimba ya fulani au nimetoa mimba ya mwanaume fulani. Umeona? Kwa hiyo Kwa haraka haraka mwanamke hawezi kutoa mimba ya mwanaume ambaye yuko naye kwenye mahusiano na wameridhiana. Kwa hiyo ukimwona mwanamke anatoa mimba zaidi ya tatu au zaidi ya nne na anaenjoy maisha yake, basi huyu mwanamke ni maraya, kwa sababu anataka aenjoy maisha yake, umeona, na anataka aendelee kula raha, umeona. Kwa hiyo ukikuta kwamba mwanamke anapiga story kwamba nimetoa mimba nyingi sana, basi huyu mwanamke ni maraya, kwa sababu kama sio maraya, kwa nini asizae na huyo mwanaume? Umeona? Pia kwa upande wa mwanaume ukikuta kwamba anakwambia amekataa mimba au amekataa watoto, umeona, huyu pia ana dalili za kusadikika kuwa ni maraya, kwa sababu kwa mwanaume ambaye sio maraya, umeona, hawezi kukataa mtoto, hawezi kukataa mimba. Kwa hiyo ukimwona mtu yupo kwenye mahusiano, aidha alikataa mtoto au ametoa mimba, basi huyu ana dalili za kusadikika kuwa ni maraya. Kitu kingine kinachoonyesha kuwa mpenzi uliye naye ana dalili za kuwa maraya, unakuta kwamba mwanamke hajui namna ya kumbembeleza, hajui kumdekea mwanaume, umeona. Kwa hiyo unakuta kwamba ana zaidi ya mpenzi mmoja, na ndio maana unakuta kwamba moyo unakuta umekufa ganzi, kwa sababu anapokuwa na mpenzi zaidi ya mmoja, mwanamke au mwanaume, hawezi kumdekea mpenzi wake, kwa sababu tayari ameshakuwa na mwanamke au mwanaume zaidi ya mmoja. Kwa hiyo ukiona mpenzi wako hana dalili za kukudekea, basi hujue huyu mwanamke au mwanaume ni maraya, kwa sababu kama yuko na wewe tu, kwa nini asikudekee? Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo tupo navyo vipo katika mahusiano, umeona. Kwa hiyo ukiona kwamba kuna vitu huvipati, umeona, labda hauliliwi, umeona, kwenye mapenzi, umeona, hakudekei, umeona, hakunyenyekei, hakubembelezi. Kwa hiyo mwanamke wa namna hii au mwanaume wa namna hii, hata ukimwambia kwamba tuachane, umeona, yani hajari, kwa sababu moyo wake una watu wengi. Kwa hiyo hivi ndivyo ilivyo kwa wanawake na kwa baadhi ya wanaume pia. Unakuta wakati mwingine hana tabia ya kukubembeleza, na hakuna kitu kibaya katika mahusiano kama kudeti na mwanaume ambaye hajui kubembeleza, kwa sababu kuna wakati wanawake wapo kama watoto, umeona, wanahitaji kubembelezwa, umeona, wanahitaji kufarijiwa, umeona. Kwa hiyo unapokuwa na mwanaume alafu yani upate testi ya kubembelezwa, kwa hiyo unakuta kwamba mwanaume wa namna hii ana wanawake zaidi ya wawili, kwa hiyo moyo wake yani hivyo hajari, umeona, anachokijali yeye ni amepewa uchi, ameingiza uume, umeona, amekojoa, amemaliza. Kwa hiyo ukimwona mwanaume wa namna hii, kwa hiyo hata ikitokea mwanamke kwa utani tu, mwanamke anamwambia kwamba tuachane, anakwambia sawa, umeona. Au ukimwambia bibi, mbona nahisi kama vile sina amani na wewe, hmm? Nahisi kama vile utaniacha, umeona, anakwambia amna, ni mawazo yako tu, yani hakubembelezi. Kwa hiyo mtu wa namna hii ni maraya. Hiki ni kipindi chako cha Bedtime Stories. Niite mjumbe Taila Chizo wa Mapenzi. Tafadhali ni kusii usiache kusubscribe, kulike, kushare na kucomment pia.